Okay, fine. Na Bwana Yesu asifiwe. Natumaini wote mko salama. Mungu anaendelea kuwajalia, kuwatia nguvu. Na leo nakusudia tujifunze kitu kimoja, au Mungu amekusudia tujifunze kitu hapa kwenye ishu ya namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Namna ya kuisikia sauti ya Mungu, au tutaelewaje Roho Mtakatifu akiwa anasema na sisi? Ni kitu cha msingi ambacho kila mmoja mmoja anatakiwa anajua kwamba ajue kutofautisha hapa ni Mungu anaongea au ni sauti nyingine, ni mawazo au ni hisia ya. Jambo la kwanza ambalo nataka niseme ni kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kuisikia sauti ya Mungu na hakuna mtu ambaye haisikii sauti ya Mungu. Kwa hiyo kila mmoja mmoja wetu ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Sio ana uwezo tu, na anaisikia pia sauti ya Mungu. Labda ni prove tu kwa mifano kadhaa kwenye Biblia ya kwamba kila mmoja anaisikia sauti ya Mungu. Niseme tu kitu fulani kwamba mwenye dhambi anaisikia sauti ya Mungu, hata asiye na dhambi anaisikia sauti ya Mungu. Wanyama wanaisikia sauti ya Mungu, au kwa ujumla niseme kila kilichoumbwa na Mungu kinaisikia sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo moja kabisa, Mwanzo, tusome Mwanzo 3 ule mstari 8, 9, hapa anazungumzia kuhusu Adam na Eva walipokula lile tunda, walikuwa tayari wametenda dhambi, lakini waliweza kumsikia Mungu. Biblia inasema walisikia Mungu akitembea bustanini, wakajificha. Baada ya kujiona uko uchi wakajificha. Kwa kitu ambacho nataka tukipate hapa ni kuisikia sauti ya Mungu. Wametenda dhambi, lakini waliweza kuisikia sauti ya Mungu. Lakini sio kuisikia tu, kuongea na Mungu. Mungu anauliza mko wapi? Wamejificha. Umeona? Licha ya kwamba wametenda dhambi, walisikia sauti ya Mungu. Hata Kaini pia amemuua ndugu yake. Mungu anauliza, ndugu yako yuko wapi? Kaini anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Ya kwamba amemsikia Mungu, ameongea na Mungu pia, licha ya kwamba ametenda dhambi. Lakini jambo lingine unalotakiwa kujua, viumbe vyote vinamsikia Mungu, viumbe vyote, hata mawe, milima na kila kitu. Na ndio maana Mungu alisema msiposifu hata miti, hata inua miti na mawe na nini vitasifu. Maanake vitasikiliza, atatoa amri na vitasikia. Ya jambo lingine labda hapa la kuongezea, ya mfano mwingine niseme ya kwamba ndege, ukisoma nadhani Wafalme 17 pale wakati Elia ameamuru mvua isinyeshe miaka 3, Mungu akamuonyesha kwamba nenda kwenye kijito fulani utakaa huko, nitamwamuru kunguru au atakuwa atakuletea chakula kila siku. Kwa hiyo Mungu alimwamuru kunguru akawa anampelekea chakula. Maana yake kunguru alisikia sauti ya Mungu na kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wanyama wanaisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo jaribu kutafakari, kama wanyama wanasikia sauti ya Mungu na kuitii, je, mwanadamu? Kwa hiyo chukua hii ya kwamba kama wanyama wanasikia sauti ya Mungu, basi hakuna kiumbe kisichosikia sauti ya Mungu. Kama wanyama wanasikia, maana yake ni zaidi sana wanadamu. Kwa hiyo sisi tunaisikia sauti ya Mungu, ila huwa tunashindwa kuelewa ya kwamba ni Mungu au ni sauti ya nani. Kwa hiyo chukua hicho. Na ukisoma Yohana 10 mstari wa 27 inasema ya kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao waifuata. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema kila aliye kondoo wake anaisikia sauti yake. Kondoo wake ni nani? Kulingana na Biblia, kulingana na Agano Jipya, mtu akiokoka anakuwa mwana wa Mungu, maana yake kondoo wa Mungu tayari. Kwa hiyo kama wewe umeokoka, una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Sasa changamoto inayokuja hapa, wengi wanaisikia sauti ya Mungu hawaifuati. Wanaweza kasikia sauti ya Mungu pia wasielewe kama ni sauti ya Mungu, jambo ambalo ni changamoto sana hapa. Watu wanaisikia sauti ya Mungu ila hawaifuati. Kwa nini? Au hawaifuati au kwa kuwa wanashindwa kuelewa ya kwamba ni sauti ya Mungu.
Kitu kimoja ambacho nataka ukitambue, kuna mstari upo kwenye kitabu tutausoma baadaye, upo kitabu cha Warumi, nadhani Warumi 12:2, nazungumzia masuala ya kurenew mind, kuwa renewed, kufanywa upya ufahamu, na kwamba unaweza kuwa umeokoka sasa hivi, lakini umeokoka sasa hivi ufahamu wako bado upo na mambo yale ya nyuma ya mwaka jana au ya jana ambayo umeyafanya. Kama uliwahi kuzini, uliwahi kutenda kosa lolote lile au jambo lolote, umeokoka leo, maanake ufahamu wako haujafanywa upya, bado una mambo yale yale ya nyuma. Kwa hiyo huwezi kumsikia Mungu ukiwa na mambo yale ya nyuma. Kwa hiyo cha kwanza, ili uweze kumsikia Mungu katika mazingira haya ukiokoka, ukiwa kama kondoo wa Mungu, lazima ukubali ufahamu wako kufanywa upya, kufuta yale ya nyuma, kuanza upya ufahamu wako ufanywe upya, ili Roho Mtakatifu aanze kutumia kuwasilisha ujumbe au kusema na wewe juu ya mambo mbalimbali. Kama ufahamu wako usipofanywa upya, Ibilisi atautumia huo upande ambao haujafanywa upya kupitisha sauti yake. Ndio maana utakuwa unashindwa kuisikia sauti ya Mungu kwa sababu ufahamu wako unakuwa haujafanywa upya. Hichi ndio kitu ambacho watu wengi kinatusumbua, wanashindwa kuelewa namna hivi ni kwamba hii ni sauti ya Mungu au ni sio sauti ya Mungu. Ni kwa sababu ufahamu haujafanywa upya, watu hawajafanywa upya ufahamu wao, na kwamba umeokoka lakini bado kuna mambo ya nyuma unashindwa kuelewa. Kwa hiyo Ibilisi anatumia huo mlango kuanza kukuconfuse, kuto kujua hiki ni nini. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tujifunze leo, target yetu ni hii hapa, kwamba vitu au key ways, njia ambazo Mungu anazitumia kuongea na watu ni njia gani hizo? Hapa kuna njia mbili au tatu hivi tuzione. Njia ya kwanza ambayo nimeiandaa tujifunze ni neno. Mungu anatumia sana neno lake. Hii ndio primary way ya Mungu kuongea na mtu. Ukishindwa hii ndio ni ngoja tuiangalie. Nimesema ya kwamba hii ndio njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu, au ndio main way, primary way. Na ukisoma nadhani Timotheo 2, Timotheo wa pili 3:16. Sitaki kufungua Biblia, lakini inasema ya kwamba, najua inasema kila andiko lenye pumzi ya uhai lafaa sana kwa mafundisho na kuwaonya watu. Nataka tu tuchukue kitu kimoja, andiko lenye pumzi ya uhai. Na tumesema Mungu anatumia sana neno lake kuongea na watu. Kumbuka Mungu mwenyewe ni neno. Kwa hiyo njia rahisi ambayo anaitumia kuongea na watu ni neno lake. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa inayokuja hapa, watu wengi hawasomi neno. Kwa kuwa hawasomi neno, inakuwa ni ngumu Roho Mtakatifu kusema nao kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atasema nao vipi kwa neno kama hausomi neno? Hii ni changamoto moja wapo. Kwa hiyo hichi, yani sijui nisemaje, lakini hii ni changamoto kubwa sana ya kwamba watu hawasomi neno, na Roho Mtakatifu njia ya kwanza anayoitumia kusema na watu ni neno la Mungu. Labda nitoe tu mfano mmoja. Jamaa yangu mmoja alishawahi kuniambia kwamba alikuwa na changamoto ya muda mrefu sana, miaka mingapi imemsumbua kipindi kirefu sana, lakini alikuwa hapati majibu kabisa. Lakini alipoanza kusoma neno sana nini, soma neno sana, ile changamoto alipokuwa akiendelea kuomba, Mungu akaja kusema naye kupitia mstari tu, scripture moja tu. Hiyo scripture ndio ikawa na majibu yake yote ya changamoto yake nzima aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndipo ujue kwamba kuna nguvu katika kusoma neno, na hiyo ndio njia pekee ambayo Mungu anaitumia, njia kuu ambayo Mungu anaitumia kusema na watu. Kwa ni kuencourage tu, nikutie moyo, hakikisha kwa siku hata umesoma hata scripture kadhaa, umesoma hata mistari kadhaa ya Biblia, uko nayo kichwani. Sio lazima ukalili, sio lazima ukalili. Maana Biblia tu inasema panda mbegu asubuhi, mchana na jioni. Hujui ni hii au ni hii itakayokufaa. Kwa hiyo wewe soma tu, kama itakufaa basi Mungu atakukumbusha hiyo katika changamoto ambayo siku moja utahitaji solution yake. Na jambo lingine, hata kwenye maombi Biblia inasema tupeleke hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu sio maneno yetu, ni neno la Mungu. Una jambo ambalo tunalihitaji kwa Mungu, wapi panazungumzia kuhusu hiyo changamoto yako? Ni financial. Biblia inasemaje kuhusu financial? Peleka hoja. Lakini Sio hicho tu, sio tu neno la Mungu, sio tu kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Neno la Mungu pia hata kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Kuna jambo moja nitaka ulione hapa. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu wakati mwingine huwa unategemea neno. Biblia kitabu cha Mwanzo kinazungumzia swala la kwamba wakati Mungu anafanya uumbaji, Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Alitulia afanye kazi, palikuwa hapana neno, lakini Mungu alipolitumia neno iwe nuru, nuru ikawa. Maanake Roho Mtakatifu akaanza kuumba baada ya neno. Mungu analituma neno, Roho Mtakatifu anafanya kazi na kitu kinatokea. Kwa hiyo kama huna neno ni ngumu. Kwa sababu wanasema kuna mtumishi fulani alishawahi kusema ni hakuna yani neno, yani hakuna dimension ambayo neno haliwezi kufanya kazi, lakini yani anasema katika nyanja zote neno linafanya kazi. Maanake ni katika ulimwengu wa roho linaweza likafanya kila kitu unachokihitaji ukilituma neno. Na Biblia inasema ulituma neno nalo huwaokoa na maangamizi yao. Maanake unalituma neno linaenda kufanya kila kitu. Kwa hiyo neno sio kwa ajili ya kumsikia tu Roho Mtakatifu kwa njia ya neno, lakini neno kwa ajili ya solution zako pia. Katika maombi unaweza ukapata solution kupitia neno la Mungu. Jambo la pili, twende haraka haraka, ambalo nataka tuliangalie ni inaitwa, tuangalie kitu kinaitwa au tone of voice au whispering au kwa Kiswahili tunasema sauti ya kunong'ona, yani sauti ambayo inasema ndani yako. Lakini warning kitu kimoja hapa, hii ni njia ngumu mno kumsikia Mungu, kwa sababu hii njia imechanganyikana sana na hisia zako, na hisia zako. Ni unaweza kadhani ni Mungu anasema, kumbe ni hisia zako tu. Wakati mwingine ukashindwa kutofautisha kati ya hisia na Mungu. Changamoto ya kushindwa kutofautisha, kushindwa kupima ni sauti ya Mungu au ni ibilisi au ni hisia zako, ni kwa sababu pia jambo lile lile nililosema mwanzo, ufahamu wetu haujafanywa upya, tunashindwa kuchuja kipi ni Mungu anaongea, ni ibilisi au ni hisia zetu tu wenyewe ya mambo tunayoyapitia au vipi. Lakini kichujio, tunasema kitu ambacho kitakusaidia kuchuja kama ni jambo la Mungu au sio la Mungu, kuisikia sauti yako ya ndani ikiongea. Ipime hilo kitu kupitia maandiko. Pima hiyo sauti kupitia maandiko. Ukiona inakuja basi ujue ni sauti ya Mungu. Lipime hilo jambo kama ni jema au sio jema. Shetani hajawahi kusudia mema kabisa. Na kama utaona kama jambo jema linakuwa baya mbele, liangalie kwa mapana zaidi. Tumia hekima, tumia maarifa kuliangalia katika hivyo, ili ujue kama ni sauti ya Mungu au sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni njia moja ngumu sana, na niseme tu kama neno la Mungu limekaa kwa wingi sana ndani yako, Mungu atatumia sana neno kusema na wewe kuliko njia hii yoyote au kuliko njia nyingine yoyote ile nje hii kusema na wewe. Kwa hiyo ukisoma tu ile Warumi 12:2 anazungumzia masuala ya kufanywa upya ufahamu. Kama nilivyokwisha kusema tangu mwanzo, mtu unaweza kuwa umeokoka lakini bado ufahamu wako upo kabla hujaokoka. Kwa hiyo ibilisi atatumia ile nafasi kwa sababu ufahamu wako haujafanywa upya kukusumbua, yani kukuconfuse ili usiweze kuielewa sauti ya Mungu. Ipi ni sauti ya Mungu? Yapi ni mawazo yako? Au ni ibilisi anaongea na wewe ukashindwa kuelewa. Tuangalie kitu kingine kwa haraka haraka. Kuna pointi moja nimejifunza mahali, kuna mtumishi fulani anaitwa David D. Hernandez ashawahi kugroup point kadhaa namna Mungu anavyoongea. Kuna wanaita wonders au yale group, kuna prophecy, dreams, vision, miracles. Hii ni njia moja imekuwa group kama wonders. Mungu anaweza akatumia kuongea na wewe, maanake miujiza, unabii, maono ama ndoto. Tuangalie maono, tuangalie labda prophecy, unabii. Unabii ukoje? Unabii ni njia ambayo Mungu anaitumia kuongea na mtu, watu au taifa kupitia kinywa cha mtu fulani. Kwa mfano kunakuwa na nabii. Nabii anaweza kukwambia kitu fulani. Nabii kulingana na kitabu cha Agano la Kale, kwa simple definition, inakuwa ni kama kinywa cha Mungu, maana yake yeye anakuwa ni kwa niaba ya Mungu.
Yaani anaongea kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya watu wake au kwa ajili ya mtu fulani. Kwa mfano, Mungu alikuwa anamtumia Samueli kusema na Sauli. Mungu haendi kusema na Sauli moja kwa moja, ila anamtumia nabii Samueli akasema na Sauli. Kwa hiyo Mungu anakuwa amesema na Sauli kupitia Samueli. Hivyo hivyo Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli kupitia Musa. Huyo ndo nabii. Maanake nabii anasimama kama kinywa cha Mungu kumwakilisha Mungu kwa wanadamu. Utofauti wa nabii na kalama zingine, labda tuseme wale wao tunawaita kina nani? Katika Agano la Kale kuna priest. Priest sijajua kwa Kiswahili anaitwa nani yule priest. Priest alikuwa anasimama kama mwakilishi wa wanadamu mbele za Mungu. Maanake anachukua yale mambo ya wanadamu ya watu anaenda kuyapeleka mbele za Mungu, lakini nabii anachukua ya Mungu analeta kwa wanadamu. Kuna tofauti kake huwa kanaonekana namna hiyo kwa namna ninavyoielewa, lakini sio jambo letu. Jambo letu ni kujifunza namna Mungu anavyosema na watu kupitia unabii. Yeah. Hasa unaweza ukawa na changamoto, nabii akaja akwambia Mungu ameniambia hiki na hivi na hivi, lakini sasa inabidi uwe makini kujaji kama hicho kitu ni kweli au si kweli. Inawezekana watu wengi sasa hivi wanasema manabii wengi ni wa uongo. Inawezekana kweli wamepata unabii wa uongo au sio hivyo, au nao wanasikia tu kwa watu kwamba manabii wengi ni uongo. Shida ni moja, manabii wanaongozwa na kitu fulani kinaitwa, kwa Biblia kuna mambo fulani yanaitwa kalama. Kalama ipo tu, kalama ipogo muda wote ya nabii. Maana kalama Mungu hawezi kuitoa. Kalama ni kama kitu alicho tayari kukiwekea Mungu, iwe unatenda dhambi au sio hivyo, kile kipogo tu. Lakini manabii wanaongozwa na kitu fulani kwenye kufanya interpretation ya kitu ya unabii wao. Kuna neno Biblia imeandika kuhusu neno la maarifa na neno la hekima. Hivi ndio vitu ambavyo vinamuongoza nabii kufanya interpretation ya unabii ambao wanautumia, wanautoa labda kwako au vipi. Hasa kama nabii hayupo vizuri kwenye hivi vitu, lazima atakuwa confused tu ule unabii na akaonekana nabii wa uongo. Yeah, tunapozungumzia neno la maarifa, neno la maarifa ni past tense na present tense. Yaani ni neno la wakati uliopita na wakati uliopo. Ndivyo Biblia inavyolizungumzia neno la maarifa. Nisoma kitabu fulani cha Hagin, anazungumzia, alifafanua sana kuhusu neno la maarifa kwamba ni neno la maarifa limebeba, inawezekana ni prophecy inahusu wakati uliopita na wakati uliopo. Lakini neno la hekima au wisdom, word of wisdom, hii hapo ni kwa ajili ya neno la wakati ujao. Nabii anaweza kaprofesai kuhusu labda mafuriko mwakani, hiyo tunaita, inaweza ikaja ikakaa kama neno la hekima kulingana na vile nilivyokuwa nikijifunza. Kwa hiyo hivyo hapo havitegemei kalama ya unabii, hiyo vinategemea anachokupa hicho. Hiyo ni revelation sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na kalama ukashindwa kuinterpret kalama kwa sababu haujafanywa upya ufahamu. Nabii anakuwa hajafanywa upya ufahamu wake, renew mindset, ku renew mindset, kufanya upya ufahamu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukashindwa kuinterpret message uliyopewa. Unaweza ukapewa picha fulani ukashindwa kufanya interpretation, either ni word of knowledge au word of wisdom, ni neno la maarifa au ni neno la hekima, kupitia hivyo vitu viwili. Kwa hiyo ukishindwa kufanya hiyo interpretation, inawezekana ni unabii wa kweli, ila umeshindwa kuitafsiri kwa namna nzuri, ikaonekana ni false prophet, yani false prophet, yani ni unabii wa uongo. Kwa hiyo hiyo ni njia ya unabii, lakini Mungu pia anatumia vision. Vision tunasema ni picha. Picha labda inaweza ikawa ni future ya kwako, Mungu akuonyesha future ya kwako, lakini ni njia pia Roho Mtakatifu anasema nayo kuhusu maisha yako au huduma au nini, ya kuhusu financial stability, financial status ya kwako labda miaka 10 ijayo. Mungu anaweza kukuletea picha tu fulani ukaiona. Hiyo picha ukainterpret namna fulani kwamba Mungu anaonyesha utakuwa na fedha au mambo yatakavyokuwa huko mbele. Ni maono tunazungumzia. Maono sio yako, maono ni Roho Mtakatifu anasema na wewe. Eza pia ukichanganya na mawazo yako, ukaona picha fulani, lakini kama sio Roho Mtakatifu hayo sio maono.
Maono mara nyingi yanapatikana kwenye chumba cha maombi. Yeah. Vitu vingi hapa ambavyo Roho Mtakatifu anatumia kuongea na watu. Kitu kingine niseme ni dreams, ndoto. Sasa ndoto pia ina changamoto yake kama unabii tu au kama vision tu au ni kama njia nyingine, lazima uwe vizuri kwenye interpretation, na anaye interpret mara nyingi ndoto ni Roho Mtakatifu mwenyewe, sio wewe, kwa sababu ndoto ni katika ulimwengu wa roho. Kila kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, in true interpretation, lazima awe ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndoto zipo kwa namna nyingi. Aidha ni Mungu anasema na wewe au mwanadamu, au Mungu anasema na wewe, au wakati mwingine ni matokeo ya shughuli zako tu za mchana, wakati mwingine labda ni hali ya kiroho. Kulingana na kitabu cha baba yetu Mwalimu Mwakasege, kuna hali ya kiroho ya eneo ulipo inaweza ikasababisha ndoto fulani. Lakini kingine ni shetani anapandikiza vitu kupitia ndoto. Shetani anapandikiza kitu kupitia ndoto. Ukiangalia Elifazi, ukisoma kitabu cha nadhani sijajua ni Ayubu ngapi, ile ndoto ya Elifazi. Shetani alipandikiza uoga, kutetemeka miguu na nini. Lakini labda ujumbe wa Mungu inawezekana ni hali ya kiroho ya eneo. Mfano wake ukisoma nadhani Mwanzo, kama sio Yakobo au nani, aliota akaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Maanake hali ya kiroho ile inaashiria uwepo wa Mungu mahali pale. Hivyo hivyo shughuli za kazi au ujumbe, Mungu analeta ujumbe kwako. Yeah. Kwa ndoto ya masuke ile ya Farao, Mungu alikuwa anampa ujumbe ya kwamba kutakuwa na mwaka wa njaa na mwaka wa vyakula vingi. Kwa ni hivyo kinachofanya uweze kuinterpret ndoto, huo ujumbe ambao Roho Mtakatifu umeuleta kupitia ndoto, au ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kama sio hivyo, kama Roho Mtakatifu hajakuongoza, jitahidi sana uombe ili upate mwongozo namna wa kuweza kuitafsiri ndoto. Ya, Mungu awasaidie kwa kusikiliza. Niishie hapa kwa leo. Nadhani Mungu akitupa nafasi tutaendelea kufafanua zaidi kulingana na vile tunavyojifunza, ili tuendelee kujengana na kupeana maarifa siku hadi siku. Amen.